Haya, swala naona amekithiri mara hii ni masala ya majini. Mzee nayo majini pia yo. Na majini waulizao wazee wazee tu. Swala alouliza hapa, je, yafaa kumfuga jini? Masala kisha utamtumia kwa njia gani? Mwanzo tujue yafaa kufuga jini la kwanza. Kisha ikiwa yafaa, wafaa kumtumia katika jambo gani? Mimi nataka ieleweke, majini ni viumbe kama viumbe, ila wao ni viumbe majini, wao ni viumbe majini, lakini ni viumbe kama mtu afaa kufuga ng'ombe, afaa kufuga mbuzi, afaa kufuga ngamia, afaa kufuga jibwa, lakini kwa sharti zake zile, ima kwa kumlindia au kwa kuindia. Jibwa hufugwa kwa mambo mawili tu, ima kwa hunting au kwa security basi. Lakini ati kwamba mimi napenda tu majibwa haifai, makosa, ni madhambi, na hukupunguzia thawabu kila siku. Kila siku kama ukitizia na mijibwa tu yao hukupunguzia thawabu zako. Sasa haya, twende majini. Asema kuna watu wana nyumba, yani kwa lugha nyepesi, ana kizizi cha nini? Cha majini. Kuna majini kazi yao wakwenda kumlimia tu shamba. Kuna majini kazi yao ni kwenda kumwetea senti. Kuna majini kazi yao kwenda kutoa watu roho. Ehe, na wengine kazi yao kwenda kumuibia. Sawa? Je, yafaa kila kitu ambacho haya aloeleza? Kuna watu wana binadamu, si unga ana majini, kuna watu wana binadamu wa kumuibia, ima kuiba kwa ndia ya kuiba au kuiba kwa ndia ya computer error. Si iko manake ule ayao akatukua viatu zako utamwambia amefanya nini? Amejepa, sio ameiba. Lakini ule anenao kwamba zimekuya container, lakini tukifungua ndani hakuna kitu, uambiwa ana scandal, hakuiba. Ule alonena sijui nini maski zimepotea hazijulikani zimekwenda wapi, hakuiba. Hiyo kuiba kuko ndia nyingi. Yoyote atakaye kutukua kitu cha yoyote kwa ndia ambayo kwamba si ya kisawa, hoyo mwizi. Hoyo ni mwizi, najiita atakavyo yeye, lakini ni mwizi. Sasa kuna watu wameweka watu waibia kwa ndia moja au nyingine. Moja katika ndia za kuiba ni kuandika tenda hili ni milioni 10 na kumbe milioni 7. Mwizi huyo si mwizi? Lakini haitwi mwizi. Waambia amefanya madili. Dili kwa mguu. Wewe mali tenda mali ya umma, tenda milioni 7, wewe umeandika milioni 10, kisha unena mwizi namba 1 wewe. Utakwenda kufufuliwa katika wizi. Hata kama hapa huitwi mwizi. Mwambie yule amefanya kazi kaunti, miskini imetoka hana chochote. Kweli hana chochote, hana dhambi yoyote. Lakini kuna wengine kwamba angalia yule ametoka kaunti imeata, yule alifanya kaunti tena tena maana amfanya siku kidogo, lakini mashallah amejijenga, amejenga kweli madhambi. Amejenga kweli madhambi. Sasa ni kama kuwa na binadamu wewe. Kuna watu weka huwataua swa, huyu fulani hodari kunipatia chochote, kunipatia dogo dogo. Maana wewe umeuliza majini tu. Lakini kuna watu wawatuma watu kwa kuwaibia hakuna. Kuna serikali watu huunda serikali nzima ya wizi tu. Wao hujepa wakakuetea wewe. Wewe ukatangaza kwamba serikali yangu yaibiwa. Wewe ulipata iye kuibiwa usiwajua walioiba. Na huna hata mmoja ambaye kwamba mpaka sasa umeweza kama wewe kiongozi wa ndani ya kituo nyumba yako na waweza kuregesha walokujepea, hata mmoja asishikwe kwamba ameregeshwa. Hongo mkutudanganya sisi, lakini kwamba lugha ya kwamba mimi ndo nilowaambia wakaibe, mimi nitataja, lakini nyinyi ibani, kisha na nyinyi mtanipatia changu.
Jamanini, haya masala yamekuwa ya majini, sio kwa majini hawa tulionao sisi, maanake hawa wetu huiba kushinda majini. Naelekeza huyo aliouliza, si wewe. Anaambia mbona uelekeza mimi? Huu mfano watabikiana na maisha ya baadhi ya nchi, kwamba kuna watu wana watu huwatuma kuiba, kuna watu watuma kuua, kuna watu watuma kuwasimamia mashamba, kwa. Sasa je, yafaa mtu awe na majini kazi yake ni hizi? Haifai. Juzi tumezungumza jambo moja tu, wewe wafaa kumtumia hoyo mwitao jini ikiwa kuna maradhi hayatibiki, kuna tatizo halitatuki mpaka kupitia jini, tumia jini kulitatua, lakini sio umuweke jini kwa ajili nitakapokuwa na tatizo nitamtumia. Tulizungumza juzi, haifai kuweka jini kwamba mimi nimeliweka nkinga. Nani alokuambia wewe utadhuriwa na jini? Na wengi hawa wanao majini mara nyingi utawapata yamewadhuru wao wenyewe, kwa sababu yeye Mungu hakumuumba aishi na wewe. Kuna siku atakugeukia akudhuru wewe au akudhurie wako. We angalia familia yoyote ilikuwa ikiambiwa ina majini majini, utaona kuna kitu pa kimekatika from nowhere, wao wakawa wamechanganyika, sijui nini sijui nini. Utasikia watu sasa waanza kusema majini yake yamemrudia mwenyewe, majini yake yamemdhuru. Wengine wakakwambia memtoa mwanawe sasa kafara. Hawamu yasikia hayo? Hawakubaliani maisha. Mungu hakupanga jini, amempanga aishi kijini jini, na wewe amekupanga uishi kiwewe wewe. Tosheki tuma hawa binadamu wewe mpaka na majini ni hayo. Ni kweli na nao kuna watu wana kizizi, lakini uyue haifai. Kama utawatuma wende wakatoe dawa tablighi, sawa. Lakini sasa nani wataka kukubali asaambiwe jamaa, mimi mjini nimekuja kuwatolea mawaidha, kutaketika msikitini? Hapa wae sasa nene yo Sheikh Izudin uko nyumbani, mimi mjini amenituma ni kutoa wadhi. Darasa hilo hakuna taka kuketi kusikiliza. Kwa ufupi, haifai kutumia kuwa na jini, haifai kuwa na jini, yani ukawa umemweka, haifai. Kauli moja. Naam.